Walikuwa wananiambia kwamba hata rais hakuchukii, Rais Samia huyu huyu, na yote unayosema hakuchukia. Anasema aliambia mmoja akasema, aisee, Mbarikiwa, rais angekuwa anakuchukia angekupoteza dakika 2 tu, kwa sababu ni maneno fulani ambayo mtu wa aina yoyote hata akiumia moyo, hata akisema nimemtukana, bado moyo wake wa ndani unasema ila hii ndo asili ya moyo wangu nilivyotakiwa kuwa. Jina la Bwana libarikiwe. Ziko taarifa za ndani kabisa za watu ambao wanasema kwamba Mbarikiwa, usidhani kwa nini hauawi pamoja na kusema mambo mabaya. Maidia, tuko watu, wako watu kwenye ngazi za juu sana kwenye system wanasema kiukweli yule mtu hata kama anatuharibia, lakini kwenye nchi tusiue watu kama wale. Yule mtu anatakiwa kuwepo, na hao anasema hayo anayoyasema kwa sababu hiyo ni asili ya mwanadamu alivyokuwa na anavyotakiwa kuwa. Kuna watu wanasema pamoja na huyo Mungu wako kukusaidia, lakini uweze kufahamu haujachukiwa na watu wote. Haujachukiwa na watu wote. Na hata kuna watu wanafika ambao wanasema hakuna anayekuchukia hata mmoja. Hakuna. Nikwambie tu, ziko tu taarifa za watu wa karibu kabisa ambao walikuwa wananiambia kwamba hata rais hakuchukii, Rais Samia huyu huyu, na yote unayosema hakuchukia. Anasema aliambia mmoja akasema, aisee, Mbarikiwa, rais angekuwa anakuchukia angekupoteza dakika 2 tu. Huyu rais, huyu rais unayemuona huyu hakuchukii. Hakuchukia. Hao Waislamu wengi wanakupenda, wengi wakikaa kwenye vikao vyao wanasema huyu mwacheni, hao wanakemea maovu kwenye jamii. Iacheni sauti kama hii iwe inakemea maovu kwenye jamii. Huyu anayakemea kweli, sio kama wale janja janja, sio kama wale janja janja. Huyu amenyoka kabisa. Mwacheni tu au anakemea kwa kweli. Tafuteni njia mtulize asifike sana kwenye chungu chetu huku. Huku ndo asio anafika huku kwenye chungu chetu. Lakini kwa kweli wawemo watu kama hawa kwenye jamii, wawe wanapaswa mambo kama haya, kwa sababu nje na hapo nchi italaanika vibaya. Nataka niwahakikishie kwamba matumaini ya mwisho ya suluhisho linalotafutwa na watu liko kwa watu wa Mungu.